Naomba usinyamaze, naomba usinyamaze, omba kwa kumaanisha, itakia amani. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka. Bwana, tuko mbele zako tena, sisi watoto wako, na kama sisi ni watoto wako Bwana, tunaileta nchi ya Tanzania mikononi mwako tena, tunaitangazia amani tena nchi ya Tanzania. Tunaomba neema na rehema kwenye nchi yetu pendwa, nchi yangu Tanzania. Na Bwana, tutaendelea kuliadhimisha jina lako katika nchi yetu ya Tanzania. Ninamweka rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mikononi mwako, pamoja na makamu wake, pamoja na waziri mkuu, pamoja na baraza la mawaziri, pamoja na wabunge wote, pamoja na viongozi wa serikali. Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako jioni ya leo. Ninawatakia amani tena. Bwana, ninaomba neema yako ikazidi kuwafunika. Bwana, ninaomba neema yako ikazidi kutembea, maana wanaheri wao walitumainio jina lako, wanaheri wao waliaminio jina lako. Na Bwana, tunatangaza neema kwenye nchi yetu pendwa ya Tanzania. Bwana, natangaza amani kwenye nchi yangu pendwa ya Tanzania. Bwana, natangaza uzima kwa viongozi wa Tanzania, kwenye muhimili wa nchi ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Bwana, natangaza ukampe hekima na maarifa, ukampe neema e Bwana ya kuiongoza nchi ya Tanzania, ya kuiongoza nchi ya Tanzania. Hawezi mwenyewe Bwana, hawezi mwenyewe Jehova, hawezi mwenyewe Jehova, anakuhitaji wewe Bwana, anakuhitaji wewe Jehova. Achilia neema tena juu yake, achilia neema tena juu yake, ile neema ya maongozi, ile neema ya maongozi ikatembee tena zaidi, ikatembee tena zaidi. Amani katika nchi ya Tanzania, amani katika nchi yangu pendwa, ninaitangazia amani, ninaitakia amani. Bwana wa mabwana, bila kusahau vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoko katika nchi yetu ya Tanzania, ninaviweka mbele zako, ninaviweka mbele zako. Bwana wa mabwana, wasaidie, watie nguvu, hawataweza wenyewe, wanakuhitaji Mfalme, wanakuhitaji Jehova, ukaachilia ulinzi wako tena. Yesu, achilia ulinzi wako Bwana, tunaomba achilia tena neema yako Yesu. Wewe ni Mungu mkuu Yesu, umeinuliwa juu sana Bwana. Tunakitakia hata kituo chetu cha polisi kilicho jirani nasi, tunakitakia neema zaidi, na kila askari anayefanya kazi hapo Yesu, tunatakia amani. Yesu, tunatakia amani. Wao ambao wameendelea kuidumisha amani, wao ambao wameendelea kuleta ulinzi kwa wananchi wa Tanzania, kwa wananchi wa Tanzania. Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Maana neno lako linasema anaheri mtu yule ambaye Bwana ni Mungu wake, ambaye Bwana ni Mungu wake. Na sisi Bwana, wewe ni Mungu wetu. Nchi ya Tanzania haitaweza bila wewe, vyombo vya ulinzi na usalama havitaweza bila wewe Bwana. Tunaitakia amani Bwana, tunawatakia amani. Neema yako ikasimame tena, Mungu wa Israeli. Haleluya, Mungu tukuzwe. Haleluya, Bwana utukuzwe kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante kwa sababu Bwana wewe ni Mungu mkuu na uko pamoja nasi, ya kwamba yote haya ambayo tumeyaomba kwa ajili ya nchi yetu pendwa ya Tanzania, kwa ajili ya nchi yangu pendwa ya Tanzania, kwa ajili ya nchi yangu nzuri ya Tanzania, Bwana, nchi ambayo inatupa uhuru wa kukuabudu Bwana, nchi ambayo inatupa amani zaidi Bwana, nchi ambayo inatufanya tukuabudu kwa amani Bwana, nchi yangu nzuri ya Tanzania Bwana, mkoa wangu mzuri wa Kigoma Bwana, nchi yangu nzuri ambayo Bwana imetufanya tukuabudu katika amani, na tunaendelea kuitakia amani, tunaendelea kuitakia amani, tunaendelea kuitakia amani. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, mfalme wa utukufu. Yote haya utakwenda kuyatenda. Utamlinda rais wetu Samia Suluhu Hassan, utamlinda makamu wa rais Filipo Mpango, utamlinda Bwana hata waziri mkuu Kassim Majaliwa pamoja na jopo lake lote, pamoja na bunge la Tanzania wanapoendelea.
Nchi yetu hii, waliopo Dodoma, wabunge wote wanapoendelea kwenye habari ya kupanga bajeti kwenye mwaka ambao tunauanza 23/24, Bwana tunawatakia amani, yote watakayoyapanga yakusudiwe na wewe Bwana kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na wakazi wote wanaoishi katika nchi ya Tanzania. Asante Bwana kwa ukarimu wako, kwa sababu yote haya Bwana umekwenda kuyadhihirisha na kuyatenda. Ongeza na mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.